Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius wamewatembelea askari wa Ukraine ambao wanapewa mafunzo ya kutumia mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot nchini Ujerumani. Wawili hao Jumanne walitembelea eneo la mafunzo ya kijeshi huko kaskazini mwa Ujerumani, eneo halisi halikufichuliwa kwa ajili ya sababu za kiusalama. Zelensky amesisitiza kuwa angalau mifumo 7 zaidi ya Patriot inahitajika kulinda miji ya Ukraine dhidi ya mashambulizi ya anga ya Urusi. Zelensky aliwasili Berlin siku ya Jumanne ambapo alishiriki mkutano wa kimataifa wa ujenzi mpya wa nchi yake na kisha akatoa hotuba kwa bunge la Ujerumani. Tukirudi kwenye hotuba yake kwenye bunge la Ujerumani, rais huyo amesema Ukraine haitakiwi kugawanywa, akilinganisha na ukuta wa Berlin. Akizungumza katika bunge la Ujerumani Bundestag Jumanne Juni 11, 2024, Rais Zelensky amewaambia wabunge wa Ujerumani kwamba sasa wanaweza kuelewa kwa nini wa Ukraine wanapambana sana dhidi ya juhudi za Urusi kuwagawanya na kuigawa Ukraine. Namnukuu, mnayajua haya kutokana na uzoefu wenu wenyewe na ndio maana mnaweza kutuelewa sisi wa Ukraine. Mnaweza kuelewa kwa nini tunapigana kwa nguvu nyingi dhidi ya juhudi za Urusi kutugawa na kuigawa Ukraine, na kwa nini tunafanya kila linalowezekana kuepusha ukuta kati ya maeneo ya nchi yetu. Zelensky ametahadharisha juu ya kuongezeka kwa kauli za kuiunga mkono Urusi barani Ulaya baada ya vyama vya mrengo wa kulia, baadhi yao vikimuunga mkono rais wa Urusi Vladimir Putin, kupata matokeo mazuri katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Zelensky amesema kauli hizo ni hatari kwa nchi za Ulaya. Vyama vya mrengo wa kulia na vya msimamo mkali wa mrengo wa kushoto katika bunge la Ujerumani vimeisusia hotuba ya Zelensky bungeni. Sahra Wagenknecht, mkuu wa muungano wa siasa kali za mrengo wa kushoto, hakuwepo bungeni, huku wakuu wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia, chama mbadala kwa Ujerumani AfD, wakisema kwenye taarifa kwamba wanakataa kusikiliza mzungumzaji aliyevalia mavazi ya kujificha uhalisia wake. Zelensky amesema anatarajia wakimbizi raia wa Ukraine watarejea nyumbani, lakini baada ya mapigano kufika mwisho. Rais huyo amesisitiza kuwa haingii akilini kuwahimiza wakimbizi wa Ukraine warejee nyumbani sasa kwa kauli mbiu na kampeni, akisema bila shaka mchakato mzima wa kujenga nchi utafanyika baada ya vita. Zelensky amesema kutakuwa na ari kubwa miongoni mwa raia wa Ukraine waliokimbilia nchi za nje kutaka kurejea na kuijenga upya nchi yao mara tu kutakapokuwa na amani. Rais Zelensky amedokeza kuwa kutakuwa na ajira nyingi mara tu hilo litakapofanyika, akitambua kwamba tayari wana mahitaji makubwa ya wafanyakazi wenye ujuzi nchini Ukraine. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameelezea matumaini yake kwa uangalifu kuhusu mkutano wa amani kwa ajili ya Ukraine utakaofanyika nchini Uswizi baadaye mwezi huu, akisema wanajadili kanuni kwa ajili ya amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine. Haya si mazungumzo kuhusu mwisho wa vita, kwa sababu rais wa Urusi Vladimir Putin itabidi aoneshe kwamba yuko tayari kuifikisha mwisho kampeni yake ya kikatili na kuwaondoa wanajeshi wake. Pengine njia inaweza kupatikana kuiwezesha Urusi siku moja ikae kwenye meza mazungumzo. Wakati mwafaka ukifika, hilo litaamuliwa na Ukraine. Kansela Scholz amesisitiza kwamba ni wa Ukraine hawatalazimishwa na washirika wao kuingia kwenye makubaliano. Scholz amesema ili mradi Putin aendelee na malengo yake ya vita, ujumbe wao utabaki ule kwamba hawatabanduka katika kuiunga mkono Ukraine. Vile vile, kusalia kwa mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny nchini Ukraine kunahusiana na ukweli kwamba nchi za magharibi zinamtumia kama sababu ya shinikizo kwa rais wa nchi hiyo Vladimir Zelensky. Mchambuzi wa kisiasa wa Ukraine Ruslan Bortnik anasema inaonekana Zaluzhny hana haraka kuondoka nchini na anakaa Ukraine kwa visingizio mbalimbali, akingojea kitu. Sitaamini kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba au rais hakutaka kumtuma Zaluzhny London. Siku moja kabla ya jana wanataka kuona Zaluzhny yuko London, lakini haiwezi kutengwa kuwa London ina mipango mingine kwa Zaluzhny. Haiwezi kutengwa kuwa kuweka Zaluzhny ndani ya nchi ni chombo kinachowezekana cha kuweka shinikizo kwa Zelensky, huku kukiwa na ukweli kwamba nyuma ya pazia kuna mazungumzo mazito juu ya kumaliza vita au angalau kutia saini makubaliano, alisema kwenye mahojiano na kituo cha YouTube cha Politeka. Mtaalamu huyo anaamini kwamba baadhi ya vikosi vya nchi za magharibi vinampigia dau jenerali huyo, akimchukulia kama mrithi anayewezekana wa mkuu wa nchi aliye madarakani. Kumbuka mnamo Februari 8 rais wa Ukraine alimfukuza kazi Zaluzhny kutoka wadhifa wake wa mkuu wa majeshi na kumteua Alexander Syrskyi badala yake.
Wakati huo vyombo vya habari vya Kiukraini na wachambuzi walimuita Zaluzhny mpinzani mkuu wa Zelensky katika uchaguzi wa rais ikiwa ingetangazwa. Baada ya kutimuliwa kwa kamanda mkuu, upinzani ulikosoa uamuzi wa rais, wakati mkuu wa nchi mwenyewe alielezea kwa kukwama mbele na hitaji la kuweka upya jumla. Vile vile, utawala wa Ukraine unahitaji kuanza kufuata sheria kabla ya mazungumzo yoyote ya amani kuanza, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema. Wakati marafiki zetu kutoka nchi mbalimbali wanapojitolea kufanya mazungumzo, wakati mwingine husema hebu tuache uhasama sasa hivi na tuanze mazungumzo. Warusi nchini Ukraine waheshimiwe kama sharti la utangulizi. Si dhani kama ni hivyo, mkutano wa mawaziri wa BRICS. Alisisitiza kuwa si sahihi kuacha mambo yalivyo na kukaa kwenye meza ya mazungumzo kana kwamba hakuna kinachoendelea. Alikumbuka kuwa mazungumzo ya Istanbul na Ukraine mnamo Aprili 2022 yalitoa hati ambayo ilifanya iwezekane kumaliza uhasama. Kama unavyojua, washiriki wa Kiukraine walikubali baadaye kwamba walizuiliwa na Waingereza, wa Marekani na vibaraka wengine kutoka kwenye hii kusaini mkataba wa Urusi. Ningependa kuwauliza wale wanaotaka kukuza mipango juu ya mwanzo wa mchakato wa mazungumzo kuzingatia mambo mawili muhimu. Waziri aliendelea kusema, kwanza, usisahau kwamba mnamo Septemba 2022 Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini amri ya kupiga marufuku maafisa wote wa Ukraine kufanya mazungumzo yoyote na serikali ya rais wa Urusi. Mapema Mei 2024, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ilitoka na taarifa rasmi ikisema kwamba Ukraine haimtambui Vladimir Putin kama rais halali aliyechaguliwa kidemokrasia. Pili, wale wanaoshinikiza mipango kama hii wanasema mambo yote sahihi juu ya kugawanyika kwa usalama, kutokubalika kwa kambi, hitaji la kuchambua sababu. Inapaswa kuzingatia kwamba lugha ya Kirusi ni marufuku kabisa nchini Ukraine na sheria ya wazi. Ukiukwaji wa mikataba yote ya kimataifa inayowezekana juu ya haki za watu wachache wa kitaifa. Lavrov alibainisha akiongeza kuwa juu ya hayo, Ukraine inanyonya waziwazi mazoea ya Nazi na inawatukuza wale waliolaaniwa na majaribio ya Nuremberg. Vile vile, viongozi wa nchi za G7 wanapanga kukubaliana juu ya kuundwa kwa mfuko maalum ambapo mali ya Urusi iliyogandishwa itaelekezwa, shirika la Japani la Kyodo limeripoti. Kulingana na shirika hilo la habari, viongozi hao wa G7 wanatarajia kukubaliana juu ya kuundwa kwa hazina hiyo katika mkutano wa kilele nchini Italia mnamo Juni 13 na 15. Mnamo Mei 20, gazeti la Financial Times liliripoti kunukuu vyanzo kwamba Amerika inazishawishi nchi za G7 kuipa Ukraine mkopo unaopatikana kwa mapato kutoka kwenye mali ya Urusi. Ikiwa itaidhinishwa, Kiev inaweza kupokea dola bilioni 50. Ujerumani, Italia, Ufaransa na Japan zilipinga mpango huo wa Marekani. Hata hivyo, mtazamo wao ulianza kubadilika chini ya shinikizo kutoka Washington, ambayo inataka kukubaliana juu ya mpango huo katika mkutano wa G7 na kujumuisha kifungu cha matumizi ya mapato kutoka kwenye mali ya Kirusi kwenye taarifa pamoja kufuatia mkutano huo. Vile vile inaelezwa kwamba kufufuliwa kwa taifa la Ukraine kutahitaji uwekezaji wa nje wa kiasi cha dola bilioni 10 hadi 30 kwa mwaka kwenye kipindi cha miaka 10 ijayo, Waziri Mkuu wa nchi hiyo Denis Shmyhal ametangaza. Ni muhimu kwetu kwamba msaada wa washirika ni wa kutabirika, wa sauti na thabiti. Tunahitaji marejesho, upatikanaji wa masoko ya nje na uboreshaji wa vifaa. Tunahitaji uwekezaji wa nje na uhamisho wa teknolojia kutoka kwa washirika wetu. Ukraine itahitaji dola bilioni 10 hadi bilioni 30 kwenye uwekezaji wa kila mwaka katika miaka 10 ijayo, ameandika kwenye kituo chake cha Telegram kufuatia ushiriki wake katika jukwaa la wafadhili katika ngazi ya mawaziri kama sehemu ya mkutano wa kurejesha Ukraine huko Berlin. Hayo yakiendelea, mamluki wanaweza kuwa ndio wanaoendesha ndege za kivita za Mirage 2000-5 ambayo Ufaransa imeipatia Kiev, kwani mafunzo ya marubani wa Ukraine hayatafanikisha kazi hiyo. Mtaalamu wa usafiri wa anga wa Ufaransa Cyril Delattre anasema hakuna kitakachobadilika ikiwa wa Ukraine wataendesha majaribio ndege za kivita, lakini marubani wenye ujuzi wa kigeni ndani ya ndege wanaweza kutatiza mambo. Alisema adui hapaswi kudharauliwa. Hizi ni ndege nzuri sana za kivita na silaha za angani hadi angani walizonazo ni nzuri sana pia, lakini kila kitu kinategemea rubani, alieleza. Ikiwa ni rubani wa Kiukraini mwenye uzoefu mdogo wa kukimbia, itakuwa hatua yao dhaifu, na ikiwa mamluki au Wafaransa waliovaa sare za Kiukraini rasmi ambao hawako katika jeshi wataendesha ndege hizi, itasababisha hali kuwa mbaya zaidi, kwani wataweza kutumia vifaa vya mbinu kwenye ndege ya kivita kote. Mnamo Juni 6, Rais wa Faransa Emmanuel Macron alitangaza mipango ya kuidhinisha uhamisho wa ndege za kivita za Mirage 2000-5 hadi Kiev. Alisema mafunzo ya marubani yatachukua miezi 5 hadi 6 na kwamba ndege hizo zinaweza kuanza kuwasili mwishoni mwa mwaka huu. Vile vile, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inageuza geuza kuhusu kusambaza silaha kwa kikosi cha Azov, na hiyo inaonyesha jinsi nchi hiyo itajishusha ili kukandamiza Urusi. Mabadiliko kama haya ya ghafla katika misimamo ya Washington yanaonyesha kwamba hakuna kitu wanachofanya katika majaribio yao ya kukandamiza Urusi kwa kutumia Ukraine na watu wa Ukraine kama chombo mikononi mwao, msemaji huyo alisema, akiongeza kuwa Marekani iko tayari hata kuchezeana. Hii kwa upande wake inathibitisha tena umuhimu wa wasiwasi wetu kuhusiana na mwelekeo wa kuenea kwa mawazo ya Nazi mamboleo duniani. Hapo awali gazeti la Washington Post lilinukuu taarifa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliyosema kuwa utawala wa Marekani umeidhinisha kuhamishwa kwa silaha za Marekani kwa kikosi cha kitaifa cha Ukraine cha Azov. Kwa mujibu wa sehemu ya taarifa iliyonukuliwa na gazeti hilo, kitengo hicho kimefanyiwa uhakiki wa kina chini ya sheria ya Lei ambayo inazuia Marekani kutoa msaada wa kijeshi kwa vitengo vya wanajeshi wa kigeni waliobainika kukiuka haki za binadamu. Kundi la vita la kaskazini kama sehemu ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine linaendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui, anasema Yaroslav Yakimkin, msemaji wa kundi la vita. Kuna harakati zinazoendelea ndani ya ulinzi wa adui. Mashambulizi yaliyotolewa katika kikosi cha 42 cha mitambo cha Ukraine na kikosi cha 36 cha wanamaji katika maeneo ya Glubokoe na Tikhoe. Mashambulizi mawili ya vikundi vya shambulio kutoka kwenye brigade ya 13 ya walinzi wa kitaifa wa Ukraine yalifukuzwa. Adui alipoteza watumishi zaidi ya 265. Ghala la kuhifadhia risasi liliharibiwa, alisema. Vile vile, baadhi ya nchi zilizounga mkono mipango ya kuhudhuria mkutano wa amani kuhusu Ukraine nchini Uswizi na kusababisha idadi ya mataifa yanayoshiriki kushuka kutoka 93 hadi 78, kulingana na huduma ya Ukraine, kulingana na chombo cha habari cha Ukraine cha Radio Liberty. Ripoti hiyo ambayo inataja wanadiplomasia wasiojulikana wa Umoja wa Ulaya haikutaja nchi zilizojiondoa kwenye mkutano huo. Mwanadiplomasia mmoja alisema idadi ya kujiondoa inaweza kuongezeka. Sergei Nikiforov, msemaji wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, alikataa kutoa idadi ya nchi zinazoshiriki. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita huko ni kwamba kundi la mapigano la Russia Magharibi lilikomboa makazi ya Artyomovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na makazi ya Timkovka katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Katika shughuli zao za kazi, vitengo vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Artyomovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Timkovka katika mkoa wa Kharkov, wizara ilisema kwenye taarifa. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamesababisha hasara kwa brigedi mbili za Ukraine na kuzima mashambulio mawili ya maadui katika eneo la Kharkov katika siku iliyopita, wizara imeripoti. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.